Watu wangu, I hope mko sawa, I hope mko sawa. Hii story ni ya mrembo fulani kutoka pale Kalenjin. Huyu mrembo alikuwa anakimbia lakini hakuwa talented sana, so hakuwa na qualify. Hakuwa na qualify, lakini alikuwa desperate kukuja America, very desperate. So mabeshte wake wote walikuwa nakimbia, wengine wanapata scholarships. Unajuanga venye wakale wamejaa huku kwa ma university ma scholarships na nini nini. Sa huyu akaenda pamejuana na coach fulani mwenye ukocha hawa madem na machali kukuja kukimbia US. Akamuingiza box juu huyu mrembo alikuwa ameiva, akamuingiza box na urafiki urafiki, but coach alikuwa ashazoea kukatiwa katiwa sana, lakini alipenda huyu dem kwa akili yake na uzuri yake, akaona wacha nipe huyu dem chance. Huyu dem anasema yeye ukimbia, na plus huyu dem kidogo amenilike. So huyu coach aka create tu ma shortcuts, akaambia huyu dem, nataka nikuone ukikimbia kwa video na nataka unitumie hiyo video. Dem akaona hapa ni tricky, lazima ni figure out nitapea huyu evidence gani ya video nikikimbia at a certain amount of time, ndio aone kwa track kweli huyu dem anachomoka. Na anamwambia nataka kuona ni wewe, ni wewe. Na you know what? Dem kale huwa amefanana, alichukua tu dem mwingine fulani karibu akae complexion the same. Nakwambia, do you know alishoot video huyu dem professional runner akikimbia. Hakuwa amefika US bado, but alikuwa mnoma sana akikimbia, na akakimbia na ile time huyu dem alipewa. Walichapa hii video maridadi, na huyu coach hakuangalia sana, juu angeangalia sana angejua ai, huyu dem akai yeye, lakini alioverlook juu kidogo amelike huyu dem. Huyu coach alifanya mambo mbio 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 mbio, huyu dem akapewa scholarship. Barua ndio hizo nini, ma health angaliwe nini, mambo mob, yani alikimbiziwa mambo yake na akaambiwa, wewe in the next few months utakuwa hapa America, bora ukimbie on behalf of the school, na ukikuja be ready to start working. Basically kukuwa coach na huyu mzungu ndio apate hiyo scholarship, na akipata hiyo scholarship maybe anze kukimbia professionally out there eventually. I guess hivyo ndio nimepewa hii story, ni ya kupewa watu wangu. So dem si ameingiza dem wake box akampeka kitu. Huyu dem ni slay queen mbaya. Eventually, true to mzungu, msichana within 2-3 months alipanda ndege, amefika ile state, amefika, sitasema ni gani juu hii story nimeambiwa ni ya ukweli. Kufika hiyo state amepatana na coach. Coach akampea wiki moja hivi, akamwambia relax hii wiki, alafu next week tunaanza training, but first nitaanza na kukutest. Nitaanza na kukutest nione how you're doing. Akasema nilikuona kwa video ukikimbia na niliona ulikimbia at a certain time and you did good. That was impressive. But nataka saa kuona live na nataka to train, tuone venye tuta improve time yako, tujue nini, tuende shule, ufanye registration na nini nini. But scholarship dem ashapata, iko approved. So ashaingia, analipiwa pa kuishi shule, analipiwa kila kitu, anakula chakula na anapelekwa pelekwa raundi, hanid hata kufanya job. Wiki ikaisha, dem akapanic. Kai akaona yani kusema ukweli haezi keep up na huyu dem alishoot video, haezi keep up na hiyo spidi, ni uongo. Mkale ni mkale, atakimbia. Huyu dem alikuwa anachomoka, but hakuwa ameweza huyu dem, na standard za huyu dem mwenye alishoot video yake ndio zilimpea hii scholarship plus favor ya huyu mzungu juu kidogo alicheza akamuingiza box.
Watu wangu, wiki ilifika, imeisha. Akaambiwa ni aje Monday kiwanjani. Kabla Monday ifike, dem akajifanya mgonjwa. Akasema, "Guy, manze hii baridi imenipeleka, akinipatie wiki 2, wiki 2 hivi nijipange pange." Dem akaanza kuchapa tizi, akaanza kuchapa tizi kivyake, kujaribu kukeep up na hii time, ikamlemea. Alijitolea, akaamua by next week atabeat record ya huyu dem. Ilimshinda. Guy, dem anajaribu kupigia coach nini kumuingiza box. Coach anamwambia mi nakulike, lakini kwanza first things first. Hey, coach haingii box ya dem. Alidhania ataingiza coach box wakuwe na ka relationship. Wakikuwa na ka relationship atupilie mambo mbali ya kukimbia. Wapi, ilifika hiyo siku ameambiwa kimbie. Dem ana underperform mbaya, anaambiwa hata hapa Amerika niko na madem wanakimbia poa kukuliko kwa hii hata hii shule. Ndio hapo dem akajua amepatikana. Kocha alijam akamwambia, wewe kumbe we ni scam, wewe umenicheza, nimeongea na shule nikakuchapia mashortcut juu ya uzuri wako ulinionyesha, kumbe hiyo yote ilikuwa fake. Coach alijam akakata hiyo scholarship na akamwambia, wewe afadhali urudingi nyumbani, ticket ya kurudi home I'll take care of it. He, dem aliona hivi akaona kimenuka, kimeumana, kimeumana. You know what? Dem aliingia mitini. Kuingia mitini akajuana na Wakenya hapa pale kidogo. The first boyfriend aliona jamaa anamkatia katia, aliingia box, aliona huyu jamaa ananikatia, anakaa akai mbaya, anakaa handsome handsome. Guess what? Mabeshte alikuwa nao juu alikuwa naenda hizo ma-out sana, kadem ni kaslay queen kamkale. Hey, nyie hamjaiona mkale ameiva. Hey, mkale ameiva, ameiva, anakuingiza box haraka upesi, skin yake ukuwa ingine noma. Mmeona skin ya mkale? We noma. Haya, akaingiza boy box, akapigwa warning na some of the girls, huyu jamaa ni player, huyu jamaa ni player. Lakini jamaa dem akaambia jamaa, mbona naambiwa wewe ni player, umeumiza roho za watu huku sana. Jamaa akasema wachana na watu na wivu, mi actually hata nitakufailia hizi pepa. We dem aliingia box akasema, akalenga stori za watu, but ni kama hakuwa na option. Huyu ndio chali amepata wa kwanza. Chali si uongo, chali alimpenda more than other women. Juu huyu chali hakuwa ipata mtoto na mtu. Huyu chali alipromise huyu dem atamuoa, na ni kweli. Wakaanza kuorganize venye wataenda kotini wachape hiyo story, wasaidiane. But dem alipata ball. Dem kupata ball, kabla sijui miezi 2-3, jamaa alianza kwenda naye clinic kidogo, akaanza haonekani haonekani, na wanaishi pamoja. Alienda kuishi na jamaa kidogo, jamaa hakuji usiku, noma. By the time huyu dem alikuwa anapata mtoto, jamaa alidisappear. Wa, wa, wa. Sema noma watu wangu. Jamaa alivamoose, aliacha apato, akaacha kila kitu, na lease ilikuwa ya jamaa. Hata kumfailia pepa zake, jamaa alihama state akachomoka. Dem alibaki hapo na apato kidogo, amechujwa kidogo. Community hapo imeanza kumsaidia saidia, ameingia kwa beshte yake mmoja ndio apate, akapata mtoto mzuri, mtoto akakam kidogo, single motherhood ikaingia, hana utasi. Ni kitambo kidogo, so bado alikuwa anaweza kuchapachapa tu job. Msichana nikaa hakushika adabu, akapatana na jamaa mwingine. Huyu jamaa mwingine alikuwa narcissist, alikuwa tana mtwanga kidogo. Msichana bole ya pili. Huyu msichana hakungoja huyu jamaa hepe, msichana ndiye alijiondokea kwa hiyo relationship. Kujiondokea kwa relationship, ameshindwa na kuchapa kazi, yako na mtoto wa pili.
Hata food stamps haziwezi. Amejipata homeless. Dem alijipata homeless, amekaa kwa shelter for almost 2 months. Ndio eventually mwenye sasa rafiki ya mwenye amenipea hii story akapatana na yeye huko kwa shelter. Alisikia kuna dem fulani mkale wa huko kwao amekwama shelter, ako na watoto wawili. Guess what ilimfanya asikie hiyo story? Huyu dem alijaribu kucommit suicide. Alifika mwisho, akaregret kwa nini in the first place alihave kudanganyana anakimbia. Kila kitu revoked, scholarship revoked, kila kitu. Akaenda akadhani atapewa pepa na jamaa, akapewa ball, akaachwa. Akasaidiwa na community, akatulia kidogo. After kutulia kidogo, akapata mwingine. Ye mwenyewe alihepa. Noma. Watu wangu, hii ni short story leo, sio refu, but story ya huyu dem venye ilienda, bado after watoto wawili huyu dem alikuwa mrembo, but eventually akajoin kanisa vizuri. Watu kimbilia kanisa, akaacha uslay queen mwingi, akakuwa mama mzuri, lakini mama bado ako na watoto wawili, lakini amesimama. Mkalenjin ni Mkalenjin, Mkalenjin hamalizagwi na kupata mtoto. Akisimama amesimama. Juu hii kukimbia nikaa sijui wakale ukula nini, wako fiti, wako fiti. Hey, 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 big up to Karen wa Lucy the Realtor. Big up to Lucy Realtor. Ukitaka nyumba tafuta Lucy Durham, watu wa North Carolina, realtor wa nguvu sana. Na yeah, also big up while at it, big up to Attorney Wanjohi. Attorney Wanjohi wa hapa North Carolina anachapaga kazi poa sana. Ukitaka kazi, attorney wa immigration ndio huyo. But tuendelee, tuendelee. We watu wangu, alirudi church. Dem alireform. Dem alireform akakuwa laini nywe. Before you know it, pale kanisani kuna kamsapere fulani kamekuwa kakiendelea maisha yake vizuri sana, amekuwa akijijenga sana, lakini msapere wangu amegonga karibu 45 46, hajaipata wife. Sijui ni shyness ama ni nini, hakuwaipata wife. Jamaa wangu akaamua acha nijichanue na hii kitu. Akajichanua, akachukua huyu mrembo, kumchukua akamuoa na akaadapt watoto teke teke. Nyumba wanaishi mzuri. Msichana bado yeye hukimbia, but not professionally, for hobby. Msichana akafailiwa pepa zake, sasa yeye ni citizen as we speak. Sema story kuenda down, but ikamgeukia ikarudi laini. Msichana wetu akikalia na bahati sana, kuna wengine wanaweza kufa. We hapa alikuwa ameenda kwa shimo mbaya. Watu wangu, kuweni careful, kuweni careful, usikimbize maisha haraka sana. Huyu dem wetu mkali alikuwa amekimbiza maisha mbio mbio sana, akaona mzungu, akaona acheze na yeye. Kumbe mzungu hakuingia box vizuri, hakuingia box mzuri. Mzungu alikuwa interested sana na huyu dem kuwin ndio amake do yake, hata kaa alipenda dem. Hey, as we speak, sister huyu dem alikuja na scholarship. Usi sister yake, but mwenye alikuwa amekimbia on her behalf. Eventually alitoboa huku na scholarship na akaendelea vizuri sana, wakareunite. Msichana wenyewe anaendelea vizuri. Kama kawaida alijoin nursing school na yeye ni nurse. Maisha mzuri, but kuweni chonjo, especially warembo, saa zingine mnakuaga naive sana na maisha, unaweza jipata pabaya. Kwanza hii kurukia chali out of desperation, unajipata kwa ngori bin ngori. Mkae chonjo sana watu wangu. Huyu ni Mr. Sam the Creative. Please, kabla nimalize, usistop hiyo video. Nimeanzisha WhatsApp group ya creatives wa diaspora. Hii WhatsApp group inaitwa Diaspora Creatives Network, DCN.
Diaspora Creative Networks. Link ya hiyo group lazima uingie na namba yenye si ya Kenya. As long as we ni wa Canada, Europe, USA, India, kawe ni Mkenya uko anywhere, na we ni creative, uko na YouTube channel, uko na channel kubwa yako ina grow ama ina grow tu, we ni active in creative works, content creation, artwork, kawe ni actor, kama wewe ni unatengenezanga maskits, kawe ni producer, kawe ni videographer, kawe uchora, hizo vitu zote. Link iko hapa down ya hiyo WhatsApp group, lakini ya watu wa diaspora only. Ndio tujengane, tusaidiane, tu grow pamoja. Na nitarusha classes free hapo za content creation, za kujenga YouTube yako na other platforms kwa hiyo WhatsApp group. So uta benefit hiyo group. Usilete mambo ya religion hapo, usilete mambo ya politics hapo, usilete maneno ya kutukanana hapo. Ni group moja safi sana ya Good People Society, ran by the spirit of Good People Society kama hii ingine. Na pia wenye mko diaspora, kuna group ya Good People Society, GPS community. Nitaweka pia hiyo WhatsApp group link hapo hapo, but ingieni, kawe ni creative, ingia kwa Diaspora Creatives Network. Otherwise, watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.